Abdalla, karibu.
Asante sana, nashukuru.
Habari za leo?
Mzima sana, labda nyinyi.
Tunashukuru. Mimi naitwa Tina Ogal.
Okay, naitwa Juma Kent. Naam.
Naitwa Munai Generali mimi.
Yes.
Ya.
Yeah.
Ya, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tina, unaniangalia nini Tina? Kwani sifai kujiintroduce mimi?
Unaitwa Juma Kent ama Abdalla Juma Kent?
Juma Abdalla Kent.
Oh, Juma Abdalla Kent.
Yes.
Gani uko comfortable nayo?
Kent, although Kent ni ya mzee, lakini Kent ndio wanajua sana kwa michezo.
Aya, Kent, karibu.
Shukran.
Yes, so Kent, labda huwa tunawapenda wageni kwa sababu ya moja ama nyingine. Every time mtu anapokuja studioni kutupatia story yake, huwa inakuwa ni siku mpya ya Mkenya mmoja, wawili, watatu ama hata 10 kulearn a thing or two about life.
Naam. That's true.
So tueleze kidogo kuhusu wewe. Kent ni nani, amezaliwa wapi?
Okay, kwa majina naitwa Juma Abdalla Kent.
Yes.
Nimezaliwa Nairobi, nilizaliwa Pumwani, tulikuwa mapacha na dadangu, na nilizaliwa katika familia ya michezo.
Yes.
Babangu alikuwa anaitwa Mohamed Abdalla Kent, alikuwa anacheza boxing, na mama ndo alikuwa the first women service corps in Kenya.
Yes. Wow.
Waliingia 1970, walikuwa wasita.
Yes. We.
Naam.
So kuna historia ya kifamilia kwanza.
Naam. Naam kabisa.
Yes.
Alafu nilienda
Kwa hivyo wewe ni mtu wa Nairobi. Wewe si wa kukam.
mtu wa Nairobi, sio kukaa, walinikuta
Walikupata hapa.
Huyu ni wa Kanairo.
hapa.
Much respect, maximum respect. Yes.
Asante. Naam.
Yes.
So shule nilisomea Moi Avenue Primary, then nikamalizia Kileleshwa, nikaenda Machakos Boys, alafu nikatransfer nikaenda Bungoma Chesamisi, nikamaliza, nikaingia Utalii College, alafu na Kenyatta University.
Yes. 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 Chesamisi, yes. Yes. Utalii College iliingia kufanya nini?
Yes. Nilikuwa nataka kuruka ile kwenda NYS, lakini sikuweza kuruka. Sababu that time ilikuwa lazima upite NYS ndio uende university.
Ilikuwa compulsory.
Ilikuwa compulsory.
So huko unataka mambo ya kwenda NYS.
So sikutaka kwenda NYS.
Na hiyo kitu inafaa irudishwe.
Kwa nini hukutaka kwenda NYS wakati huo?
Ai, nilikuwa naona hiyo ni mateso. Sababu nilienda siku ya kwanza.
Ukaona uingilie mapishi.
Nilienda siku ya kwanza, the first 3 days. Kuamshwa saa 10, mnapelekwa na gari mpaka Kahawa, alafu mnakimbia mkijog, huyo mkubwa na gari anawafuata, kukiwa na kazi za kama rais ameenda pale fulani, nyinyi mnatumwa mapema kutengeza barabara, kubeba mawe, kupaka rangi.
Yes. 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 Kupaka rangi, kumwaga maji.
Sasa nikaona hii ni mateso na nimesoma na bidii.
Yes, yes.
Kufagia barabara.
Lakini ilitusaidia kwa sababu ilitufungua akili na ikafanya kuna wale walikuwa wako too soft but wakakuwa hard.
Wakakuwa hard.
Naam.
Yes. So ukatoka utalii. Utalii ulikaa muda gani?
Nilikaa miaka 2 na nusu.
Na ulikuwa unafanya course gani huko?
Nilifanya travel operation.
All right.
Yes, and ticketing.
Ukatoka hapo ukaenda KU kufanya nini?
Nikaenda Kenyatta University. Nilifanya Bachelor of Commerce.
Bachelor of Commerce.
Yes.
All right. From there what happened?
Although pia nikiwa hapo niliingia michezo, nikaanza basketball. Kwanza nilicheza football, nikaumia, nikavunjika mkono, nikakaa karibu one term.
Yes.
Juu sikuweza kuambia mzee nimevunjika mkono.
Yes. Kwa nini ungeweza kumwambia?
Ule mzee alikuwa bad news, alikuwa ni boxer. Alikuwa hajui kupiga.
Nilikupeleka chuo kusoma ama kucheza.
Kusoma
Alikuwa hajui kupiga tile ati unapiga ati kiboko.
ile hivi, yeye anakupiga ngumi, anakushika, anakutupa kwa ukuta.
Are you serious? Uongo.
Unajua alikuwa ni heavyweight.
Ah, wewe wacha.
Kweli.
Lakini akupiga hedi.
Ahead ya kupiga.
Makahasho, makahasho.
Wakahasho, wakahasho. So nikakaa, yes.
Are you serious? Ukifanya makosa ujue unapiga mangumi, unatupa kwa ukuta.
Mimi nilikuwa natoroka, manake huyo mzee akikushika ni bad news.
Si ati talk to your children, tandika.
Naona mama alikuwa ami. Sasa tayari hiyo jumba imetoka fire.
Yes. Baba boxer, mama army.
Mami hapa.
Mama anakupunish, baba anakuja na kuongeza na makahasho sasa.
So ndio nikakaa sasa nikaingilia mchezo wa basketball. Manake sasa mkono ulikaa sana, sasa nikasema so nikaingia basketball.
Yes.
Nikacheza, nikacheza ndo nikamaliza. Then nikawa interested kuingia into refereeing.
Yeah.
Nikaingia into refereeing and coaching.
And coaching.
So hapo ndo nikaanza. Nikapata interest, alafu nikapata my international license in 1998 in South Africa.
Yes. Yes.
So kwa international referee wa FIBA.
Yes, yes.
Yes.
Ukakuwa sasa wewe ni referee sasa.
Ni referee, yes.
Yes.
Na nilikuwa na coach, hata nilianza coach hapa St. George's.
Hapa hapa tu. Yes.
Nilicoach karibu over 17 years or 18.
But hiyo inakuwa ni different kwa sababu ulienda kwa ulifanya course ya ticketing, eh?
No.
Ukatoka hapo ukaenda kufanya commerce. And then ukaend up into sports.
Nikaenda into sports.
Uliend up into sports kwa sababu ilikuwa ni interest ama kwa sababu gani?
Ilikuwa ni interest, alafu kama hiyo ticket nilifanya utalii, Tulikuwa among the best. So tulikuwa time tukiandikwa na airlines. Sisi tunafundisha watu kazi, but wanatuambia ati pale mbele wanataka kuweka watu wasichana wale wako warembo na wana attract. Sasa sisi tunaweka huko behind it.
Yes.
Na wewe ndio umefundisha kazi.
By the way, unajua hiyo ndio kilifanya mimi by the way nilikuwa nataka hiyo kazi.
Nyamaza please bro.
Niliambia rangi yangu jo utasumbuka boss. Nikaona nyocha nijitoe tena. Hapa radio watu waoni rangi. Mungu ni mkubwa. Lakini siku hizi wanaweka zile.
We.
Naam.
So unasema hapa nyinyi ndio mlikuwa maotero.
Yes.
Nyinyi ndio mlijua ticketing vizuri.
Tulikuwa tunajua that time, unajua ilikuwa si ya computer, unafanya manual ile ilikuwa na 12 points.
Manual.
Una break point, unapata distance from kama Nairobi to London, alafu unapata hiyo fare, una calculate manually.
Yes. Yes. Wow.
That time tikiti zilikuwa zinakatwa zile za karatasi, ukienda inakatwa kachi.
Yes, zile za yes. Zile za typewriter.
Zile zinakatwa kachi, unaenda kwanza unakata chi, ukienda ingine unakata. So nikaona hiyo pia nikaona ni stress. Sasa ndio nilikuwa kwa sports, na because my dad alikuwa sports, juu alinitengenezea good platform.
Yeah.
So watu wengi sana walikuwa wakinijua juu yake. But mi boxing si kuenda.
Yeah, okay.
Boxing ilikuwa ngumu sana.
Ungejaribu at least labda
Nilijaribu hiyo 3 minutes ni kama 1 year. Mtu anakupiga mpaka unamwambia wewe msamehe. So boxing nilikataa.
unapigwa na mtu mmoja lakini unalia wananiua.
Wewe.
So kwani mlikuwa wangapi, watoto wangapi?
Tulikuwa watoto watatu, mimi na dadangu mapacha na mwingine mdogo sasa kwa Amerika ni daktari.
Yes. Yes. Daktari.
Yes.
So hakuna kati ya nyinyi wote ambaye alitaka boxing.
Hiyo boxing hiyo ni talent, hiyo mtu asikudanganye.
Yes.
Hiyo ni talent.
Ni ile kujitolea.
Although alinifundisha ya self defense, kujaribu ile kuona, so kama mzazi anataka aone mtoto, lakini it wasn't easy.
It wasn't easy. Yes.
But that time unajua hiyo boxing ilikuwa kitambo, ile time ya Hit Squad, when Hit Squad was Hit Squad.
Yes, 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 yes.
For you to win lazima upige mtu aanguke chini asiamuke, si kama sasa ati ni points.
We. Siku hizi si ati siku hizi ni technical.
Technical sijui umepiga uso, umepiga.
Yes.
So that time ni unapiga mtu ana bas hiyo TK hiyo ndio ilikuwa sasa ndio umeshinda.
Amke chini asiamke.
We.
Alafu ukimaliza game unatembea mguu kutoka labda
And boxing used to do very well. They used to bring more medals than athletics in Kenya.
Yes.
Ni vile watu hawajui.
Yes, I remember back then.
sio kila Wangila hao.
Because they kabla Wangila amekuja nyuma, kabla hata Bilali twende 1984 Olympics, kabla ashinde hiyo, ilianza time ile Wairunge 1968 Mexico.
Yeah.
Ali 68.
1968.
Ndio akashinda, lakini wakamrob kwa sababu alikuwa kutoka Afrika, lakini akapewa award kama ya Muhammad Ali, a very good award.
Yeah.
Alafu 72 ilikuwa Munich, hata kina mzee wangu walienda na kina Keino na kina Late Kiplagat, Isaiah Kiplagat, Late Robert Ouko.
Yeah. Yeah.
Alafu 76 ilikuwa Canada, Kenya kuparticipate.
Yeah.
80 ikawa Moscow, Kenya kuparticipate kwa sababu US ilikuwa inasema countries boycott.
Yeah.
So ndio US ikapigana na Kenya. Hapo ndio my dad alipigana na Muhammad Ali, ndio akapewa citizen ya America.
Oh, your dad akapatiwa citizenship ya America.
Alipewa citizen ya America, ya Tennessee.
Yes.
Kwa sababu boxers wote walikataa kuspar na Muhammad Ali. So Madoka ndio alikuwa chairman of boxing that time.
Yeah.
Akamwambia, hey, Ken, sije upigane. So ndio akachange. Although anasema haikuwa rahisi hiyo siku, hata after kupigana na Muhammad Ali, alipigwa Joe, hata kukula ilikuwa inamshinda.
Ukisikia pia jina kama hiyo jo.
Haikuwa rahisi.
Na unajua Muhammad Ali alikuwa ni role model wake. Because my father used to be a Christian, then he converted to Islam.
Yes. Yeah.
Ndio akachukua jina to Muhammad from Muhammad Ali.
Oh, wow.
Because my late grandmother didn't want him to play boxing. Anamwambia boxing ni ya watu wanapigana pigana.
Yes.
Sasa akamwambia angalia huyu Muhammad Ali ni mzuri yeye. Kwa sababu Muhammad Ali alikuwa ana kufura, alikuwa very good, handsome, na alikuwa anafanya boxing na karaisi.
Yes. Yes, yes. Yes.
So hiyo ndio ilimuinspire yeye kucheza, na hata nyanyangu akakubali mzee wangu sasa acheze.
Ilimvutia.
Juu boxing inakuanga ni kitu ya watu sura ngumu.
Sura ngumu na kama mtu
Sio ati mtu soft soft ya kufanya makomasho kwa TV.
kina Tyson, unaona mtu akitoka huko na fura unasema wa hii mchezo sichezi. But Muhammad Ali alikuwa very simple, hata akimaliza hata usijua ametoka kucheza.
Yeah. Otitaisa pia, eh?
Mtu akuchoke hivi. Unaangalia kando ni kama ako na mambo. Ni vile amepigana sana yani.
So from there ukaamua sasa kuingia kwa kama referee sasa, kwa sports kama referee.
Nikaingia kama referee, na nilikuwa nafanya pia coaching. Sababu nilifanya referee mpaka nilifanya highest level, nilienda World Championship, nilienda okay, African Championships, nikaenda Asia, nikaenda America kama World School Games ilikuwa Cleveland.
Yeah.
So nilikuwa nataka something challenging. Nikasema the only challenging thing is coaching, because coaching haina mwisho wa kusoma.
Yeah.
So ndio nikaingia into coaching.
Yeah.
Niliingia na the late Smarts, alikuwa anafundisha Posta, Thomas Olumbo, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Yeah.
Ndio nikaanza kucoach.
Yeah.
So kufika hiyo nikaanza kucoach, nikaanza kwa sasa kuwa interested. So nikikufundisha hapa St George's, kuna msichana mmoja alikuwa mzuri, but alikuja sio akawa mgonjwa, then akapoteza her hearing. So ilikuwa akienda kifunga nikipiga firimbi, yeye asikii, akigeuka na watu wanacheka.
Yes. Aski.
So through that ndio ika initiate kuanzisha deaf basketball Kenya and Africa.
Yes. Deaf basketball Kenya and Africa.
And Africa. So ndio nikaanzisha. That was 2005, 2004.
Hebu tueleze kuhusu hiyo.
Kuna firimbi huko sasa.
Hiyo deaf iko. The only thing that wao ni sign ndio wanaona. They are very good and strong kwa sign. Kama ya football they use a flag. But basketball unatumia tu firimbi, lakini you just draw attention ya huyo mchezaji.
Yes. Ya mchezaji.
Anaona cause anything you do means something. Okay, any movement unafanya inamaanisha kitu, yes.
Ina maana fulani. Yes. Signal yoyote inamaanisha kitu, symbol yoyote.
Yeah. Kwa sababu kitambo hiyo deaf sports ilikuwa ni only athletics. So nika introduce hiyo, na chairman wao alikuwa Peter Kalei, na Peter Kalei nilikuwa namjua manake alikuwa anakaa na ndugu yake Breweries kitambo, na mabango alifanya Breweries.
Yes. Yes.
So ndio nikaja introduce deaf basketball, introduce football, saizi iko mingi. So ilikuwa challenging because our deaf wengi niliwapata town na walikuwa wanauza sweets that time.
Yes.
Naambia kuja utrain basketball. Namuuliza ni pesa ngapi unatengeza ukiuza sweets? Ananiambia kama shilingi 200, 300 that time. Naambia kuja nitakupatia shilingi 500, wewe utrain nitakupa 500. So nikaanza kutrain nao hivi hivyo pole pole.
Na ulikuwa unawatrain kwa sababu wako interested kwa hiyo basketball ama because wewe ulikuwa unatafuta tu kutengeneza team?
Nilikuwa nataka kuintroduce basketball because the only sports ilikuwa kwa deaf ilikuwa ni athletics. Na kitambo deaf ilikuwa na Paralympics, but wakatoa kwa sababu deaf is the only disability ni hidden.
Yes.
All other disabilities wote wanasikia, deaf hasikii.
Yes, yes, deaf asikii.
So wakienda kama athletics, kama hizi short races, at on your mark set, wakifanya ta, ule deaf atakimbia tu baada ya watu wametoka. Hata kimbia kwa sababu amesikia hiyo gun.
Hata tembea kwa sababu amesikia.
So ndio nikaanzisha hiyo deaf basketball.
So wakati kama wewe coach sasa, ndio sasa watoke wote, huyu deaf mnampatia ishara gani?
Naam. Ishara kiaji.
No, what is the sign mnampatia?
Kama sasa deaf for example mimi walinipatia sign ya hivi, maana yake nilikuwa naongea na simu na nilikuwa na simu mbili.
Yes.
So anasema, coach ni mtu wa hapa. So deaf akikuona anakuangalia na kupatia sign language that describes you than kuweka jina yako yote.
Ah, that describes you.
Anaona huyu kama una mwanya, kama una macho ama una kitu,
Yes.
Ndevu.
Kama ni mtu wa sigara.
ndevu, kuna kitu anakupatia sign inakuwa ni yako.
Yes. Ah.
So that so nilikuwa hata sijui hiyo language.
Okay. Kama ni mnaye mtu wa kuongea anafanya hivi. Yes.
Si hata unaona siku ya uchaguzi kuna wale walikuwa na yani define watu. Huyu alikuwa ni nani? Nakumbuka.
Wewe niambie.
Kuna siku hata kwa sababu sitaki kuwataja.
Yes.
Wanaongea yeye, kuna huyu unajua nani wanaongea, kuna yule alikuwa anafanya. Huyo ni Fegi, kuna huyu, huyo ni nani?
Yes, coaches,
Yeah, so ndio nikaanza nao polepole hivyo. Their first championship walienda 2013, ilikuwa championship Deaf Olympics.
Hiyo ilikuwa ni championship ya kwanza ya Deaf Olympics.
Yes, ya basketball sasa kuenda ya wanaume.
Ya basketball.
Juu nilianzisha wasichana, but wasichana walikuwa wako tayari. So nikasema wasiende. So walikasirika, nikamwambia hapana, they just keep training. So wakaenda, ilikuwa Sofia Bulgaria.
So hawa uliwatoa kwa streets na wakakubali.
Streets tu walikuwa wanauza pale Ambassador Kencom, GPO walikuwa hawajakuja that time, but ilikuwa Ambassador na Kencom.
Yeah.
Most of the deafs walikuwa wanafanya kuuza sweets ama kufanya hii kazi ya kushona ya tailoring.
Yeah. Yeah.
That was the main work yao.
That was the main work wakifanya.
So nilikuwa naenda napata hii, ama tu wadi naenda namwambia natafuta wachezaji wa kuja hapa wana train.
Yeah.
That time nakumbuka pia hizi government facilities kama Nyayo, Kasarani, they used to charge.
Yes.
But tukaenda that time Dr. Alfred Mutua ndio alikuwa government spokesperson.
Yes.
Tukamwambia simsaidie wa disability, ndio ikapitishwa Parliament Act that they should use government facilities for free.
Yeah. Yes. For free.
Sasa tulikuwa tunapewa siku mbili, tunakuja tuna train ile kuwa get used to, so that they feel they are part of the society, they are part of the community.
Yeah. That is it. So ukapata nafasi hapo.
Nikapata nafasi ndio alafu
So ukawapeleka the first batch, ukawapeleka.
wakaenda. So hiyo sikuenda, they went with another coach.
Yeah.
Mimi nilitoka nikienda kusoma na kufurther my studies, so akaenda hiyo Sofia, walifungwa sana lakini then waka improve. The second one ilikuwa Turkey, ladies na men wakaenda pia wakafungwa. Third one ilikuwa Brazil. That is one of the best performance tulifanya.
Brazil.
Juu ladies walikuwa ranked 7th in the world, men wakawa ranked 13th.
Wow. Wow.
Mpaka nakumbuka mkubwa wa hiyo Deaf Secretary General aliuliza, hii ni Kenya team ama ni Africa combined? Because tulipiga Brazil na Africa haijawahi piga South America.
Performance yenu.
So he was so impressed, akasema acha nije niende na wasaidiaji as Kenya na pia muwe na headquarters, because Africa very few countries support these disability games.
Yeah, yeah.
So ilikuwa Africa, they want to qualify, they have to go to Europe to play and qualify. So tukaanza sasa championships za Africa, na Kenya ndio host ya kwanza ya basketball na ya football.
Za Afrika sasa.
Yes.
Wow.
Yes. Although that time ilikuwa ni ngumu because ilikuwa during time ya corona.
So time ya corona.
Sasa na deaf kumaliza corona ni nini, ni problem.
Juu ajui corona, unaambia corona, sasa corona ni nini? Juu iko kwa sign yangu, I mean kwa yao.
Ni nini? Haiko kwa maelezo yao.
So it was something difficult, yeah.
Yes.
But tunashukuru at least serikali support, tuka host, wakaenda nje pia wakacheza, they did very well.
Yeah.
Hata performance yao is one of the best, ijawahi fikiwa hiyo record ya athletics dini, because kama hiyo time walishinda 24 medals the whole team.
Yes. Yes. Yes.
Wakiangalia hizi normals wanashindanga 7 8. So that was one of the best performance. At least ndio serikali kaza kuwa recognize na ku appreciate.
Yes.
Yes.
So wewe mwenyewe kama coach, kwa sababu uliamua kuchukua huo upande sasa, apart from huyo msichana, ni nini pia ilikuvutia labda ku specialize in that area?
Naam. Kitu pia ilinipatia changamoto ama okay, ilinivutia sana, nilikuwa nataka something different and unique.
Yes.
Because hii ya kawaida ilikuwa iko, lakini siasa iko mingi sana.
Wachezaji wengi, kierere nyingi, siasa nyingi, yes.
Wengi, kuna siasa, lazima ujuane, mtu akuconnect. Saa ingine unaweza kuwa you are good coach lakini huwezi pata hiyo nafasi.
Yeah.
So but nilipoanza hiyo nikaona inanipatia a lot of good attraction na profile yangu pia iliinua. Sababu mtu anakuuliza deaf anachezaje, mtu anakuwa tu keen.
Inainuka.
Huyu deaf anasikiaje firimbi kwanza? Because they are all human beings.
Yes.
Hata kitambo they never used to vote. Wameanza tu juzi 2022 wengi. They never, na ni wengi, they are over almost 8 million.
Yeah. 8 million Kenya.
Yeah, deaf. Kenya. Na voters ni karibu 3.
Ai, 8 million.
Yeah. Almost 8 million.
We. Voters ni karibu 3.
Karibu 3 million. 3 ama 1 ama 2.4.
Yes, wale wapiga kura ambao hawasikii.
Yeah. But mara mingi hata ukiangalia TV kitambo kulikuwa kuna mtu ana sign, so walikuwa hawaelewi.
Yes. Oh, siku hizi wanawatilia maanani.
Siku hizi ndio zinafanya hata news.
In fact wameweka kwenye habari, kwenye makanisa.
Yes. Yes. Na inasaidia sana.
So it means that it's actually an issue.
Na hata juzi parliament walikuwa wanataka kupitisha hii sign language iwe part of it.
Yeah.
Sasa kuna so many universities kama USIU pia sign language is part of kama to foreign language.
Yes. Yes.
Yes.
Wow, actually wanasema ukweli kwa sababu unakuja kugundua katika maeneo nyingi sana, hata mikutano tu ya dharura ya haraka haraka tu unapata kuna mtafsiri ako pale, wa sign language ako pale.
Siku hizi hata ukienda kwa makanisa, makanisa pia wako ndani.
Yeah.
Yes, kote. So that means that it's a big community.
It's a big community.
It's a big community.
Yes.
Yes.
So ndo tukaendelea nao hivyo, nikaona sasa hiyo. Na before that pia nilisaidia kufanya wheelchair.
Yes.
Tuka host our first championship in 2003 under 23, ilikuwa Kasarani.
Yes.
That time Kasarani ilikuwa pia si wheelchair friendly, so ikabidi tutengeze ramp, tufanye nini iwe wheelchair friendly.
Yes. Wheelchair friendly.
Unajua wheelchair yao iko a bit tofauti, manake kuna wale wako kwa wheelchair. So sana sana pale kwa choo lazima iwe ni pale very clean. Juu wanatumia pipes, ikienda kishika pale pabaya anakuwa mgonjwa.
Very clean. Yes. Anakuwa mgonjwa.
Yeah. So hiyo nilifanya tu kidogo nikaanza, but deaf ndio niliconcentrate nayo sana.
Yes. Ndio bado na concentrate nao mpaka saa hii.
Yes. Sasa nimewacha. Sasa nataka kuanzisha ingine ya people living with autism for basketball.
Yeah.
Radio Citizen.
Radio number one.